Miongoni mwa sababu kubwa za kuanzisha maulidi na kuieneza maulidi ni kueneza itikadi za Kishia, ni kueneza itikadi za nini? Za Kishia, min khilali tadharru'i bihubbi ahli albayt, kueneza itikadi za Kishia katika hali ya kujidhalilisha kwa sura ya kupenda familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sura ya kupenda familia nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kupenda nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wa nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe una risala. Kwa hiyo ni kueneza. Wa hadha mimma yubayinu sirra fi kauni dawlati alfatimiyya hiya awwalu man ibtadaa hadhihi albid'a, na jambo hili ndo linaweka wazi siri ya kuwa dola ya Fatimia, dola ya Kishia hii ndo dola ya kwanza iliyozua bid'a hii. Simenielewa? Kwa sababu wao ndo walikuwa wakitawala. Viongozi wa dola walikuwa ni wao wa Mashia, wakajifanya, kwa sababu Mashia wanajifanya wanaipenda familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Simenielewa ikhwa? Lakini ni waongo, wanachagua watu katika familia ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukitaka kuona kwamba ni waongo, unawakuta wanasherekea kifo na wanaomboleza kifo cha Hussein. Kifo cha nani? Cha Hussein radhiyallahu anhu. Hussein ni mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Niwaulize swali, ulishawahi kumwona mshia anaomboleza siku ya kufa kwa Ali? Hawaombolezi siku ya kufa kwa nani? Kwa Ali. Ali radhiyallahu anhu, na yeye aliuawa. Kama kigezo ni kuuawa Hussein, baba yake alitanguliwa kuuawa yeye. Simenielewa? Mbona hawaombolezi siku na tarehe ya kufariki kwa Ali? Bali ukiwauliza hata wajui alikufa lini. Aya, kwa hiyo utagundua kwamba ni waongo, ni Mayahudi ambao wanajipa vazi la kupenda familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa miongoni mwa mambo ambayo wameyatumia hawa Mayahudi wa Kishia kueneza uyahudi wao wa Kishia ni maulidi, kwa sababu wao ndo walianzisha maulidi. Masufi kwa sababu alama yao kubwa ni wajinga. Masufi ni wajinga, na wakalivamia kwa sababu ni wajinga, wana wenye imani za kijinga na zuhudi za kijinga bila ilmu, na ndio maana wanapokea lolote ambalo linaletwa mbele yao, ikiwa wataambiwa kwamba linawapeleka karibu kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.